Fahamu sisi manispaa ni miongoni mwa halmashauri 184 zinazopatikana nchini. Tumekuwa tukitekeleza maelekezo ya viongozi ikiwemo na hili la utengaji wa mapato 10% kwa ajili ya kugawa na kuwanufaisha wananchi wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni sehemu ya awamu ya kwanza ya utoaji wa mikopo. Awamu ya kwanza tulitakiwa kutoa fedha kwa vikundi ambavyo viliomba, kama ambavyo msemaji wetu ametangulia kusema, tulipokea vikundi 98, lakini baada ya kuvichakata tulibaini vipo vikundi vinatakiwa vifanye marekebisho, wakisharekebisha na wenyewe waweze kupata mikopo ikiwa ni sehemu ya awamu ya kwanza. Hivyo mkopo huu leo unaotolewa ni mkopo ambao ulitolewa awamu ya kwanza. Tuliodi fedha za vikundi ambavyo leo wanapewa ili kuhakikisha wanatimiza masharti na wao waweze kutoa mikopo, kupewa mikopo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niliweke wazi hapo. Kamati hairuhusiwi na ni marufuku kubadilisha mpango kazi mlioombea fedha, mpango kazi ambao umepitishwa na kamati na vikao mbalimbali. Kama vikao vililizia Jeni apewe milioni 7, tafsiri yake Jeni ataingia mkataba wa kurejesha milioni 7. Kwa hiyo Jeni akipewa milioni 3, tafsiri yake Jeni utatakiwa kurejesha milioni 7. Tunaelewana hapo? Sio, mnanielewa vizuri? Kwa hiyo isitokee kwenye kikundi mtu mmoja mwenye nguvu aliomba milioni 10, kamati ikaona anastahili milioni 4, alafu akachukua fedha za wenzake akajiongezea yeye. Ni kosa la kisheria, ni makosa kwa mujibu wa sheria. Na ukifanya hivyo, ndugu zangu wana vikundi, tutakuchukulia hatua kali. Kwanza tutakufungulia kesi, na kesi yake ni kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Huo ni uhujumu uchumi. Yaani kwenye hilo niwaambie kabisa, kwa sababu utakuwa umetudanganya, umeidanganya serikali, umejipatia fedha kinyume na utaratibu. Fedha takriban milioni 357 kwa maana ya fedha na vifaa mbalimbali vyenye jumla ya thamani ya milioni 357,573,000. Hivyo tutakwenda kugawa kwa vikundi 18, vikundi 9 vya wanawake na vikundi vya vijana ni 9. Vikundi hivi vinakwenda kuongeza idadi ya vikundi ambavyo tulitoa mkopo awamu ya kwanza, hivyo kufanya jumla ya mkopo huu mara baada ya kupewa kibali cha kutoa mkopo, vikundi 83 vimepewa mkopo na Manispaa ya Moshi, takribani bilioni 1,171,050,700 wamenufaika wananchi wa Moshi. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya vikundi vya wanawake 49 vimenufaika, vikundi vya vijana 23 vimenufaika na vikundi vya walemavu 11 vimenufaika. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niendelee kutoa rai kwa wananchi wetu wa Moshi. Mfuko huu wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado una bakaya Tanzania shilingi milioni 887 ambayo inatoa rai kwenu muendelee kuomba ili tuweze kutoa mikopo hii.
Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa mkurugenzi mstahiki meya pamoja na baraza la madiwani na watumishi wote ambao wamekuwa ni waaminifu katika kukusanya mapato yetu ya ndani. Mapato yetu ya ndani ambayo yamekwenda kuleta fedha hizi ambazo ni 10%. Na kwa taarifa ambayo nimeipata kutoka kwa mkurugenzi, tuna zaidi ya shilingi milioni 800 tena ambazo tutakwenda kuzitoa. Pesa hizi hazigawiwi kama peremende, hazigaiwi kama zawadi, zinagaiwa kama mikopo kwa ajili ya kwenda kutekeleza majukumu ya kuwakwamua kiuchumi wananchi wetu wa manispaa ya Moshi. Niwaombe ndugu wananchi wote ambao mmeenda kupata mikopo hii, twende tukaitumie katika yale malengo ambayo tumeielekeza serikali, tumewaelekeza watendaji wetu kwamba ni miradi tunakwenda kuifanya, na maafisa biashara wetu na kamati zetu zimeona kwamba biashara zile Zitakuwezesheni nyie kuweza kufanya marejesho. Kwa niwaombe sana muhakikishe fedha hizi zinakwenda kujikita kwenye yale malengo na si vinginevyo. Fedha hizi hazina riba, lakini zinahitaji zirudi kwa wakati ili tuweze kukopa sisi wenyewe katika kuendeleza kupanua biashara zetu, lakini pamoja na wengine ambao wanaanza biashara.
Sisi kwa mara ya kwanza tulifanikiwa kupata shilingi milioni 18, tukafanikiwa kuzifanyia kazi na ndani ya mwaka mmoja tukafanikiwa kuzirudisha, na ndio maana leo tumekuja kwa kuomba mkopo tena. Tumeomba shilingi milioni 105 na tumefanikiwa kupata. Kwa hiyo ningependa kuambia vijana ambao wanadhani labda mikopo hii inatolewa kwa kujuana, hizo ni fikra potofu. Waje wafate taratibu, wafate maelekezo za afisa maendeleo wa kata zao, then watapewa mwongozo sahihi wa kuweza kunufaika na mikopo hii, na pindi ambapo watapata mikopo hii, basi wahakikishe wanaitumia vizuri ili vijana wengine ambao wanakuja nao waweze kunufaika na mikopo hii. Pia tungependa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuirudisha mikopo hii. Mama Samia baada ya kuweka taratibu nzuri ameirudisha mikopo hii, na sasa ninavyozungumza na wewe vijana tumeanza kufaidika na kina mama pia wameanza kunufaika. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.